Naam, asante sana na mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, tuanzie pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Zelensky ameelezea kusikitishwa kwake kwa mazungumzo ya nadra kwa njia ya simu kati ya kansela Olaf Scholz wa Ujerumani pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin. Katika ujumbe wake kwa njia ya video, Zelensky amesema kwa maoni yake kwamba simu ya Scholz itafanya mambo kuwa ni magumu na kwamba mazungumzo kati ya Scholz pamoja na Putin huenda yakafungua njia ya mazungumzo zaidi, jambo ambalo Putin alikuwa akilitafuta kwa muda mrefu. Rais huyo hata hivyo amekiri kwamba alifahamishwa mapema kuhusu mazungumzo ya viongozi hao. Scholz alizungumza na Bwana Putin kwa muda wa saa moja siku ya jana Ijumaa, hayo yakiwa ni mazungumzo ya kwanza kati ya viongozi hao wawili katika kipindi cha takribani miaka miwili. Kulingana na msemaji katika serikali ya Ujerumani, amesema kansela huyo alitaka Urusi kuondoa wanajeshi wake kutoka Ukraini na kumaliza vita na kumtaka Putin kufanya mazungumzo na Ukraini kwa lengo la upatikanaji wa amani ya kudumu. Kansela pia amesisitiza uungwaji mkono wa nchi yake kwa Ukraini katika mapambano dhidi ya uvamizi wa Urusi ambao unaelekea kuwa ni wa muda mrefu na kwamba Putin asifikirie muda upo katika upande wake. Wakati wa mazungumzo yake, Kansela Scholz pia alimuonya Putin kwamba kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwa ajili ya mapigano nchini Ukraini ama Urusi kutakuwa ni kuzidisha vikali na kupanua mzozo huo. Muda mfupi tu kabla ya mazungumzo ya jana Ijumaa na Putin, hata hivyo, Scholz alisisitiza bungeni kwamba Ujerumani haitoipatia Ukraini makombora ya masafa marefu ya Taurus ambayo Ukraini imeomba mara kwa mara. Kulingana na ikulu ya Crimea, Putin ameelezea nia yake kwa Scholz kufanya mazungumzo lakini chini ya mazingira yenye maslahi kwa Urusi. Aidha kwamba anasema kwamba utatuzi wowote wa mzozo huo lazima uzingatie maslahi ya usalama wa Moscow na pia kuzingatia ukweli upya kuhusu maeneo ambayo aliyoyatwaa ya mashariki pamoja na kusini mwa Ukraini. Masharti ambayo yametajwa pia na Putin yameitaka Ukraini kuondokana na wazo la wanachama wa NATO kulingana na Crimea. Serikali ya Kiev hata hivyo imeyakataa masharti hayo. Scholz anatafuta kufanya mkutano wa pili wa amani wa Ukraini, wakati huu akitaka kuwashirikisha maafisa wa Urusi kufuatia mkutano wa kwanza ambao ulifanyika nchini Uswizi wakati wa msimu wa joto uliopita. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Ukraini pamoja na Ujerumani, kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba wanafamilia wa wachimba madini haramu wamekusanyika nje ya mgodi. Mamia ya wanafamilia ambao wamekata tamaa kwa ajili ya ndugu zao kuchimba madini haramu waliokwama katika mgodi Afrika Kusini wamemiminika nje ya mgodi huo wakisubiri kwa matumaini kuwa wapendwa wao labda watatoka ardhini. Wachimbaji hao katika mvutano pamoja na polisi ambao wamezuia kupelekewa chakula na maji na wanajaribu kuwalazimisha kutoka ili wawakamate kwa sababu ya kukiuka kinyume cha sheria katika machimbo ambayo yaliachwa wakitafuta dhahabu ambazo zimebaki. Wanasema hilo ni tatizo la kawaida kwa Afrika Kusini. Zaidi ya wachimbaji haramu takribani 1000 tayari wametoka katika wiki za hivi karibuni, huku polisi wakiwakamata na kuchukuliwa hatia moja kwa moja. Haiko wazi kama wale ambao wamebaki katika mgodi huo katika jimbo la West North kwamba hawako tayari au hawakuweza kutoka nje ya shimo lenye urefu wa zaidi ya kilomita 2 chini ya ardhi. Polisi wanajumuiya wamesimama karibu na mlango wa mawe katika sehemu ya kuingilia ambako kulikuwa na kifaa ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuwavuta nje wanaume hao. Mwanafamilia Shona Masebi amesema kwamba ndio tunaona wanafamilia zaidi ya 20 ambao wamekuja kutoka katika Chipinge nchini Zimbabwe. Tuna matumaini kwamba watatoka nje ili kuwapeleka nyumbani. Mmoja ana mke ambaye yuko hapa analia, hajui jinsi ya kumsaidia mume wake. Alikwenda chini ya ardhi mwezi wa Aprili na amekuwa huko hadi hivi sasa. Hakuna chakula, hakuna kitu, tunajaribu kuwasaidia. Hayo yakiwa yanaendelea kule Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wanakutana kuanzia leo hii katika mji mkuu wa Zimbabwe Harare kujadili mzozo wa Msumbiji.
Viongozi hao wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wanakutana kujadili mzozo wa kisiasa wa kijamii ambao unazidi kuongezeka Msumbiji. Utakuwa ndio ajenda kuu katika mkutano wa kipekee kabisa wa SADC ambao umeitishwa baada ya matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9 kusababisha maandamano ya wiki kadhaa na kumfanya mgombea wa upinzani aliyeshindwa kupinga matokeo. Watu wasiopungua 30 wanaripotiwa kuuawa katika maandamano ya kupinga matokeo hayo ya uchaguzi kufuatia ushindi wa mgombea wa chama tawala cha Frelimo Daniel Chapo. Kiongozi wa upinzani anayepinga matokeo hayo ambaye anadai kuwa yamechakachuliwa na kuitisha maandamano ya nchi hiyo. Mito imekuwa ikitolewa ili kurejeshwa hali ya utulivu na utawala wa sheria katika nchi hiyo ya Msumbiji. Mpenzi mtazamaji, kule Ghana tunaambiwa nchi hiyo imeshindwa kufuzu fainali ya AFCON mwakani. Ghana imeshindwa kufuzu fainali ya michuano ya kombe la kimataifa la AFCON kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2014 baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Angola. Wanasema kwamba timu hiyo maarufu kama Black Stars ilihitaji ushindi katika mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi ili kufufua matumaini yao madogo ya kufuzu fainali ya michuano hiyo nchini Morocco hapo mwakani. Mabingwa hao wa mara ya 4 katika kombe la Afrika wameshiriki michuano hiyo kwa mara ya 24. Angola ambayo tayari imefuzu ilianza vema mbele ya maelfu ya mashabiki katika uwanja wa nyumbani wa Talatona pale Ghana. Lakini mechi nyingine ya Zambia, Mali pamoja na Zimbabwe zimefuzu mapema siku ya Ijumaa jana, huku Nigeria, Tunisia, Afrika Kusini, Uganda, Guinea ya Ikweta pamoja na Gaboni nazo zikikata tiketi siku ya Alhamisi. Na nchini Tanzania tunaambiwa jengo limeanguka katika maeneo ya kibiashara Kariakoo, Tanzania, uokoaji unaendelea. Jengo la ghorofa mbili limeporomoka katika maeneo ya Kariakoo mapema leo hii. Kwa mujibu wa jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji, wanasema kwamba walipokea taarifa ya kuanguka kwa jengo Kariakoo. Vikosi vya kamanda zote katika mkoa wa jiji la Dar es Salaam viko katika tukio hilo na kuendelea na uokoaji. Zoezi la uokoaji linaendelea tayari. Tumefanikiwa kuokoa watu 6 wakiwa hai. Tunawasihi wananchi kutulia kwani tupo imara na tunaendelea na jitihada za uokoaji kwa kushirikiana na vyombo vingine, aliongeza msemaji wa jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji naibu. Pia wahanga hao wamepelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo jirani na eneo hilo.